Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Thank you so much kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. So kupitia kisa cha leo nataka tujifunze kwamba kwenye haya maisha tunahitaji kuwa focused, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunapambana na umaskini na tunahitaji kutafuta elimu ya masuala ya kifedha, elimu itakayotuwezesha kuweza kupata maendeleo kwa haraka zaidi na kwa ufanisi zaidi kadiri iwezekanavyo. So unajuaga ule msemo wa ponda raha kufa kwaja? Umewahi kuusikia? Sasa ndio huo msemo unafanana kabisa na huyu baba ambaye ninamsimulia katika kisa cha leo. Huyu baba bwana alikuwa ni mwajiriwa. Na alikuwa ni mwajiriwa ambaye alianzia katika nafasi ya chini, lakini akaenda akipanda taratibu taratibu mpaka akawa amefika nafasi ya juu zaidi na akawa ana mshahara mzuri sana. Sasa huyu baba yeye alikuwa ni mtu ambaye ameendekeza starehe nyingi sana kwenye maisha yake. Alikuwa ni mtu ambaye mshahara ukitoka, yeye ni kutafuta marafiki, na zaidi alikuwa anawapenda marafiki zake kuliko hata familia yake. Kiufupi familia yake haikuwa inaonja matunda ya jasho lake ama mshahara wake ama kazi yake kama ambavyo jinsi marafiki walivyokuwa wanafaidi pale anapokuwa amepokea mshahara. Kwa hiyo familia ilipata kiasi kidogo tu cha mahitaji, lakini asilimia kubwa ilikwenda kwenye starehe za marafiki pamoja na wanawake wa nje ya ndoa yake. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa ni maisha yake na ndio ulikuwa ni utaratibu wake. Kila mwisho wa mwezi alipata nafasi ya kuweza kuburudika na kufanya matumizi makubwa na ambayo sio ya lazima, akinunulia marafiki zake vinywaji pamoja na vyakula vya aina mbalimbali katika kujipongeza na kufurahia maisha. Kwa hiyo hakuwa ni mtu ambaye ana mipango sana ya maendeleo. Hakuwa ni mtu ambaye anazingatia kujibana ili kuweza kutimiza malengo yake ya maendeleo. Na hakuwa mtu ambaye anawaza kwamba kesho na kesho kutwa itakuwaje pale atakapojikuta pengine ile kazi kwa sababu moja au nyingine ameipoteza ama amefikia umri wa kustaafu. Kwa bahati nzuri kwa upande wake huyu baba aliweza kuendelea kufanya kazi mpaka pale umri wa kustaafu ulipofika. Lakini wakati anakaribia katika umri wa kustaafu, kiasi kama cha miaka 55, maana kustaafu ni miaka 60 kwa nchi yetu katika utumishi wa umma na katika maeneo yaliyo mengi. Sheria ya kustaafu ni miaka 60, lakini kustaafu kwa hiari ni miaka 55. Sasa alipofikisha miaka 55 ndo akawa, yani akili ikawa inaanza kurudi sasa kidogo kidogo, akiwaza juu ya future yake kwamba amebakiza miaka michache afikie kustaafu kwa lazima, kwamba ukishafika miaka 60 hata kama hupendi kustaafu, ungependa kuendelea kufanya kazi, utalazimika kustaafu tu kwa sababu ndio miaka kwa mujibu wa sheria. Akaanza kuyaona mapungufu mbalimbali yaliyoko ndani ya maisha yake. Akiangalia hapo mpaka atakapofikisha umri wa kustaafu bado atakuwa na watoto ambao wako sekondari na wanahitaji kuendelea kulipiwa ada kwa ajili ya kuweza kuendelea na masomo yao. Akiangalia hapo hajawahi kujenga nyumba yoyote mpaka muda huo wa miaka 55. Akiangalia hapo hana uwekezaji wa biashara au uwekezaji wa kitu chochote ambacho kinamletea mapato katika kipindi chote hicho. Anaangalia vitu vingi na anajaribu kutafakari na kuona namna ambavyo sasa ndio idea za uwekezaji, sijui idea za anawaza kwamba angeweza kuwa ana save pesa Angeweza kuwa amefanya hichi na hichi. Miaka 5 ni mingi lakini si mingi sana. Kwa sababu ambacho angeweza kukifanya ndani ya miaka 5 hakiwezi kulingana na ambacho angeweza kukifanya kwa miaka 25 au 30 iliyopita ambayo alikuwepo katika utumishi au katika kazi. Kwa hiyo, at this point alianza kujaribu kubana matumizi, kupunguza starehe, ilimsaidia kwa kiwango fulani, lakini bado hakuweza kufikia malengo kama ambavyo angeweza kuanzia tokea mwanzo, kujipa nidhamu ya matumizi ya pesa na kuwa na kuishi kwa malengo na kujifunza namna ya kuweka akiba. So mimi napenda sana kuzungumzia masuala ya kuweka akiba, na nina mafunzo kwa mtu ambaye angependa kujifunza namna ya kuweka akiba. Mimi nimeona kwa vitendo namna ambavyo kuweka akiba kunaweza kukamfanya mtu ambaye wala kipato chake sio kikubwa sana kupitiliza cha maajabu, lakini kupitia hicho hicho ambacho anakipata akaweka nidhamu ya matumizi, akajifunza kuweka akiba katika kila anachokipata, anatenga asilimia fulani ya kwenda kwenye kuweka akiba kwa malengo fulani fulani. Nimeshuhudia kwamba mtu unaweza ukapata maendeleo makubwa sana ambayo wala huwezi ukatarajia. Yaani usingetarajia kama usingeamua kufanyia kazi swala la uwekaji wa akiba. Tulio wengi tunapata mapato ambayo ni ya wastani, lakini tunajikuta tunaishi maisha ya stress sana yanayohusiana na fedha kwa sababu hatujui namna ya kuweka akiba. Hatuna nidhamu ya matumizi ya pesa. So ni muhimu kufahamu kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kupata mafanikio bila ya kuwa na nidhamu ya pesa, bila ya kuwa na nidhamu ya matumizi ya pesa. Yaani kwamba kila unachokipata wewe unakitumia. Hata ungekuwa tajiri kiasi gani, lazima at the end of the day hiyo pesa itaisha. Kama kila unachokipata wewe unakipeleka kwenye matumizi. Kwa hiyo natamani niwafikie watu wengi kadiri iwezekanavyo, wale ambao wanafikiri wanapenda kujifunza namna ya kuweka akiba, namna ya kuwa na malengo, na namna ya kuwa na budget na kuishi kwa budget, ili tuone katika hiki kipindi kilichobakia cha kwenda kumalizia mwaka ni mambo gani tunaweza tukayafanikisha hata sisi wenyewe tukashangaa. Na uzuri wa kuweka akiba na kupanga malengo, kadiri unavyoweza kutimiza lengo fulani katika uwekaji wako wa akiba, ndio inakupa hamasa na ushawishi mkubwa zaidi wa kuona kwamba unahitaji kufanya zaidi na zaidi na zaidi, na ndipo utazidi kujipangia malengo makubwa zaidi na utaweza kuyatimiza. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona kwamba nimeweza kutimiza hiki, kumbe nitafute hata njia nyingine ya kujiongezea kipato ili kipato changu kiongezeke na uwezo wangu wa kuweka akiba uwe mkubwa zaidi kuliko akiba ninayoiweka sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni hamasa ya kukusukuma hata wewe kuweza kujipatia maendeleo zaidi, kuweza kutafuta fursa zaidi, kuweza kupambana zaidi, kuweza kujitahidi kuongeza kipato chako zaidi ili uweze kuweka akiba zaidi na uweze kutimiza malengo makubwa zaidi kuliko lile ambalo umeweza kulitimiza kwa wakati huo. Guys, tusidharau hizi hela ambazo tunaziona kama ni ndogo ndogo, 3,000, 5,000, 10,000. Watu wengi tuna matumizi ambayo sio ya lazima. Hatuishi kwa bajeti, hatujui, yani tunaishi juu ya uwezo wetu. Natamani tujifunze ili tuweze kutimiza malengo. Hizi hela tunazozidharau ukizichanganya 5,000, 3,000, 10,000, elfu ngapi, utapokuja kuzichanganya kwa mwaka mzima unajikuta una hela kubwa ambayo kiuhalisia usingeweza kuwa umeisave kama usingekuwa umejiwekea mipango hiyo. Usingekuwa umeweza kuweka akiba kama ungekuwa hujajiwekea mipango hiyo.
Na vile vile kiuhalisia wala hiyo hela usingeifanyia kitu cha maana, kwa sababu ingeenda tu katika matumizi ambayo sio ya lazima na ni ya kawaida sana, wala hata usinge notice. Au umenunua kitu hapa 5,000, kingine umenunua 10,000, kingine umenunua hivi. Kwa hivyo kama ungependa kupata haya mafunzo, please naomba uwasiliane na mimi. Ninaacha namba yangu ya simu hapo kwenye comment, nitaipin, na ninaamini kwamba utajifunza kitu kizuri sana ambacho kinakwenda kukupa maendeleo wewe na familia yako. Asante sana kwa kutazama hii video mpaka hapa tulipofika, na mimi tumejifunza ili mwisho wa siku tuandae future yetu sasa hivi mapema tungali vijana, ili tutakapofika wakati wetu wa uzee tusiwe na uzee wenye majuto, bali tuwe na uzee wenye faraja, amani, utulivu, usiokuwa na stress na masuala ya fedha, kwa sababu tutakuwa tumejipanga tangu mapema na tumepambana kwa nguvu na afya ambayo Mungu ametupa kuweza kuwa tumejiandaa na mambo mbalimbali yamekaa vizuri. Kwa hiyo wakati wa uzee uwe ni wakati wa kupumzika na kuweza kufanya mambo mengine ambayo tutakuwa tunafurahia kuyafanya. Asante sana kwa kutazama hii video, naomba usubscribe kama bado hujasubscribe and wasiliana na mimi please, please usisite. Haya mafunzo ni mazuri sana. Tutawasiliana na kuonana katika video inayofuata. Bye for now.